Mdada anaitwa Naya na mume wake anaitwa Max. Leo mkewe alikuwa anamwambia kuwa anatamani awe naye mchana, asubuhi, kila wakati. Mumewe alishangaa sana akasema hawa wanawake hawa. Akamwambia kuwa baby, kama ulitaka kuwa pamoja na mimi, si ungefanya kazi katika kampuni? Kwa sababu mdada ameacha kazi katika kampuni na kwenda kufungua duka lake la nguo. Mumewe alimtania na kumwambia kama vipi niache kazi katika kampuni tuiuze kampuni, nije nifanye kazi na wewe huko uliko. Lakini mkewe alimwambia haina haja. Walikuwa wakipendana sana. Na leo Naya akiwa anaenda kazini kwake alipata ujumbe kuwa dada yake ametoroka sehemu ambayo alikuwa anapatiwa msaada, zile sehemu ambazo watu kama wametumia madawa huwa wanaenda. Sasa dada yake alikuwa ametoroka, akawa amesikitika sana. Anakuja kwa rafiki yake na kumweleza kilichotokea. Rafiki yake anamwambia umeshajitahidi sana, achana na mtu ambaye alimdai baba yake urithi kabla hata hajafariki. Hugo ambaye ndo dada mtu wa Naya alimwomba urithi baba yake kabla hata hajafa, na pesa alienda kuzitumia zote kwenye madawa. Ndio leo rafiki yake anamwambia achana naye, acha apambane na maisha yake peke yake. Upande wa pili huku mume wake alikuwa anasumbuliwa kila mara, simu ilikuwa inaita lakini hakutaka kupokea. Na mke wake aligundua kuwa kulikuwa kuna kitu kinachomsumbua mume wake. Akajaribu kumuuliza lakini alipotezea. Kuja ofisini alikutana na barua iliyosema nakupenda milele. Kwa haraka haraka alijua kuwa alikuwa ni mke wake amemtumia. Akaona ni bora aangalie kilicho ndani. Alikuta ni biskuti biskuti. Akajua kuwa mkewe alikuwa anampenda sana, akaona ni bora ampigie simu amshukuru kwa kuwa amemtumia vitu kama hivyo. Cha kushangaza ni kwamba mke wake alisema kuwa sio yeye aliyepeleka hivyo vitu, na ndo kwanza alikuwa anashangaa. Yeye alikuwa anasema si hivi vibiskuti umenitumia? Na baada ya kugundua kuwa havikutoka kwa mke wake, ilibidi amwambie hebu subiri kwanza. Mpaka sasa hakuweza kujua ni nani alikuwa anamtumia vitu hivi. Naye leo alikuwa anaongea na mfanyakazi wao ambao amekuwa kama mama yao, kwani amewalea kuanzia walipokuwa wadogo. Na mama yake alikuwa anamshauri, hauna cha kujisikitikia hapo. Dada yako alishachagua maisha yale, muache. Yeye sio mdogo, na kwamba dada yake alikuwa mbinafsi sana. Kwa hiyo achane naye na wala asijutie chochote kumuhusu dada yake. Jioni Naya alimuuliza mume wake kuwa kwa nini alikuwa anaona pesa katika kampuni zimetolewa na hakujua zilipokuwa zimeenda. Kampuni hiyo ni ya Naya pamoja na baba yake. Baada ya huyu kijana kumuoa Naya, basi amekuwa akifanya kazi katika hiyo kampuni. Na baada ya Naya kwenda kufungua duka lake, alimwachia mume wake kama msimamizi wa hiyo kampuni. Sasa anashangaa kuwa pesa zinatolewa bila yeye kutaarifiwa. Basi ndo akasema kuwa wakati mwingine atamwambia. Tunakuja huku leo, rafiki yake alikuwa anamsifia sana, duka zuri sana. Wakati unasema kuwa unafungua duka, mimi sikujua kama ungefungua hivi. Naye akasema kuwa alikuwa anamshukuru Mungu na kila kitu alimsimamia mume wake. Upande mwingine huku Max alikuwa analetewa barua kila mara, na kila mara alipokuwa akiuliza alikuwa ni nani, alikuwa anaambiwa kuwa ni mtu ambaye huwa anafikishaga barua. Kwa hiyo hakujua bado ni nani alikuwa anamsumbua. Basi bana, baadaye Max alikuwa anaongea na simu akipiga kelele sana kwenye simu, na mke wake alipomuuliza kuwa tatizo lilikuwa ni nini, alisema kuwa hamna shida. Mkeo ndo akamwambia kuwa umekuwa ukinidanganya, ni bora uniambie ukweli, mimi ni mkeo. Akamwambia kuwa kulikuwa kuna dili ambayo ilikuwa inahitaji kama milioni 40. Amejaribu kuomba mkopo benki na wamesema kuwa yeye hastahili, hafikii vigezo vya kupewa hiyo milioni 40. Mkeo alimwambia kuwa mimi ni mkeo na ungesema kama ungekuwa una tatizo. Mkeo alimwambia kwa kuwa ni biashara yetu, ni kampuni yetu, kwa nini usichukue pesa katika kampuni, ukope katika kampuni? Basi akaona kwa kuwa amepewa ruhusa na mkewe, ataenda kuchukua hizo pesa. Na baada ya kuchukua zile pesa, anampigia simu huyo mtu na kumwambia kuwa ulitaka milioni 40 nimeshakupa, na kwamba asimtafute tena, hataki tena kuwa na mawasiliano naye, kwani dili yao imeisha. Na leo ilikuwa ni birthday ya Naya. Akawa ameamshwa pale na mume wake akimwambia happy birthday kwake. Mumewe anamwaga na kumwambia kuwa alikuwa anaenda kazini, kwa hiyo wangeonana baadaye. Naya hakutamani mume wake aende kazini siku ya birthday yake. Baadaye anafika kazini na kukuta walimwandalia surprise. Wakaanza kumwimbia pale, alifurahi sana. Hakukaa muda mrefu dada yake alikuja naye akiwa amebeba keki mkononi, lakini alionekana mwenye huzuni sana, akimwambia happy birthday sis. Sasa rafiki yake alikuwa anamjua vizuri ndugu yake kwamba hakuwa na zuri lolote, kwa hiyo hakumpenda Na alimshangaa rafiki yake kwa nini alikuwa anamkaribisha ndugu yake kwa namna hiyo, wakati yeye alikuwa anataka tu mambo mabaya yampate ndugu yake. Naye alimchukua ndugu yake Hugo na kwenda naye nyumbani. Sasa leo Mama D alipoingia ndani ndo akakutana na Hugo. Akamwambia, mama, nimekumisi na nini. Huyu alikuwa mama yao mlezi. Alimchana ukweli na kumwambia, hebu achana na mimi. Wewe acha kuniigizia, huwezi ukaniigizia mimi, na kwamba alikuwa anamjua vizuri sana. Kwa hiyo aache kumuigizia, aondoke humo ndani. Na ni kweli hakukaa muda, alionyesha tabia zake zote mbovu. Mama B alimwambia ukijaribu kufanya chochote kumuumiza Naya, alimwambia hebu tulia, kwamba angemfanya nini, akimfanya chochote kibaya ndugu yake yeye atamfanya nini. Akamwambia kuwa yeye asijione kuwa kama ni mama yao, alikuwa ni mfanyakazi tu asiye na maana, na aende jikoni amtengenezee supu. Ebana, usikose mwendelezo. Movie ndo kwanza imeanza. Bye.